Alijua hilo.
Umeelewa? Naenda kwa Shishi na kula, naenda kwa Eshe na kula. Sasa naogopa sasa nikaingilia vitu vya watu, nikajikuta nimeagiza chakula cha bodaboda, akajua tu bodaboda akaambia hiki kwa Sharafu kamtuma. Nikaikiwa sumu nikafa kama mwenzangu, na mapenzi yangu bado mabichi, sitaki kufa.
Usiniambie. Na yani
Nikaacha muogo ukatumiwa na watu wengine.
natamani kufahamu ukiona wadada zako wanagombana, wewe nini kinakujia kwenye mindset yako? Nini unajifunza pia?
Kiukweli kama hivyo nikiona wanagombana inakuwa sio nzuri, kwa sababu wanakuwa hawafundishi vizuri jamii.
Okay. Na nini unatamani kitokee? Kwa sababu tukimtazama Baba Levo, Baba Levo anatamani kuona wawili hawa wanarudiana ule urafiki ambao ulikuwaga mwanzo. Wako upande wako nini unatamani?
Hawajawahi kuwa marafiki, sio kweli.
Mwanzo mlikuwa marafiki.
Hawakuwahi kuwa marafiki
Kipindi hicho Shilole yuko kwenye mahusiano na Nuhu Mziwanda, walikuwa marafiki.
kwa sababu biashara zao zilikuwa hazijatandika.
Usiniambie.
Hazija Sitaki jamani, sitaki, sitaki, sitaki,
Kwa maana hiyo sasa hivi kinacho
Okay.
sitaki.
Masha natamani tuzungumzie mahusiano yako
Masha.
Yeah.
kidogo.
Max, umeona umekuja mwenyewe.
Penzi letu na
Wewe umuone kama mtu amesafiri ameenda kufanya kazi na bosi wake. Anapepea huko na Komasava. Italy.
Okay.
penzi limenoga tofauti na mwanzo. Sasa hivi tukimfumania tena tunapigana na yule mwanamke ama inakuwaje?
Kiukweli kabisa sitaki kuongea sana kwa sababu
Nakujua ndugu yangu.
Ili.
hali
Haya, malizia.
yangu mbaya.
Hali yako? Usiniambie kwamba wewe ni mjamzito.
Hapana, sijamaanisha hivyo, siko
Ehe, ila ni nini?
Jamani, mpata degedege.
Ah, subiri kwanza Masha. Masha, tunajua unampenda sana Baba Kuki. And by the way tunakumbuka Auntie Ezekiel alikuposti. Alisema happy birthday Mama Kuki. What happened? Tukaona wewe dada nikome pale chini. Eh? Kwa nini umeposti kile kitu? Na wao walishakuaga kwenye mahusiano zamani. Yaani kama ulikataa unafiki fulani hivi.
Nimefanyaje?
Unaanza kukataa.
Yaani swali lako hoja nimelisikia kwa mbali, sijakuelewa.
Baada ya ile posti ambayo ilipostiwa kwa Mama Kuki, ukaenda ukacomment kwenye siku ya birthday yako. Ukaenda ukacomment pale. Yaani kama ulikuwa unagoma fulani hivi unafiki, hauna ukaribu wowote wewe na Mama Kuki.
Makuki nina ukaribu naye. Yaani anti mimi nina ukaribu naye.
Okay.
Wala hana shida kabisa.
Okay.
Wala hatujawahi kuwa na shida.
Okay.
Na ni dada watu ni mzuri, hana shida na mtu.
Okay.
Kwa hiyo ni waga sipendagi kama hivi maiki zikiwa mbele, afu mtu akisema anataka nimuongelee anti, nakuwa sipendi, sio vizuri.
First time kuona amekuposti ilikuwaje to your side?
Kwa sababu mimi mbona nampost? Hata hii basi yake ifika nitampost. Na ukiangalia kwenye peji yangu chini kuna picha za anti ziko kibao.
Kuna picha ya Makuki, ni kweli, ni kweli.
Ukiangalia kwenye peji yangu kuna nishatangaza mule murua.
Nishatembea sana.
Na naenda kununua murua, kuna hapo kwenye nimepaka mafuta ya murua, ndio maana unaona nang'aa usoni.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani yeye kuniposti mimi haina shida.
Sawa sawa.
Okay, najua upo karibu sana na Zuchu na familia pia ya WCB. Kuna kipindi fulani Zuchu alipost kwamba anahitaji mtoto kama sikosei, na upo karibu sana na Zuchu. Hii kuna ukweli wote kwamba labda Zuchu anataka kumzalia Diamond?
Yaani ni vitatange wagombanishi. Siri tena za bosi nje kuziacha hapa jamani.
Wewe ndio msemaji.
Hapana, yani niseme tu ukweli kabisa, nikiwa kama Zuchu. Yaani nikiwa kama chawa wa Zuchu, niko hapa nimesimama, Watanzania mnaniangalia huko mbele. Bosi wangu hana mimba. Yeye ni kwa sababu anasema anapenda sana kufanya kazi, na kama unavyoona sasa hivi Zuchu ana albamu yake. Hiyo albamu amefanya vizuri sana. Mashabiki zake wanakuwa wasubiri. Umeelewa? Wasubirie albamu ya Zuchu ambayo inakaribia, sababu soon haina siku nyingi. Na kama mnavyomjua yule mtoto kwenye nyimbo za mapenzi, na ukisema kwenye nyimbo za kwing kwing kwing, yani ndio usiseme.
Uko vizuri ya mapiano hizo.
Ya mapiano nini, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi yeye hayuko tayari, sababu hakuna sehemu ambayo ameandika mimi nitazaa. Alishawahi kuandika?
Anatamani kuzaa na Diamond.
Ameandika hivyo? Nakuuliza, ameandika? Mimi sijaona. Na kama akitamani ni sawa, kwa sababu ni mpenzi wake.
Masha, kuna za ndani ambazo nimepata nafasi ya kuzisikia. Inavyosemekana kuna msanii mpya ambaye anakaribia kutambulishwa chini ya lebo ya WCB. Wewe ni mtu wa karibu na Diamond. Usitake kutudanganyia hapa. Tupenyezee hili swala.
Hiyo sio kweli, kwa sababu bado tuko no, bado atatambulishwa ndio msanii mwingine.
Kuna ukweli? Tena ni wa kike. Okay.
Lakini sio leo wala sio kesho.
Atatambulishwa. Okay.
Na bado yani sio kweli.
Na ni wa kike kweli?
Sijui kama ni wa kike au wa kiume. Hapo ndo nimekuja kukumbuka. Network imekaa vizuri, manake beti lilivimba kidogo.
Jeshi lishayumba tayari na kuamini.
Hamna, beti lilivimba kichwani kidogo. Kwa hiyo naliweka sawa.
Ah, sawa sawa.
Hapana, kwa sababu unajua Diamond waga anafanya hivi, kama alimtambulisha Zuchu alikaa muda mrefu sana, si ndio?
Yeah, that's true.
Alikaa muda mrefu sana, hakufanya tena wala kumtambulisha msanii mwingine mpaka akaja Divoice.
Mtu mwingine, yeah, that's
Kwa hiyo bado sasa na Divoice bado ni mchanga, Divoice bado mtoto na ndio anafanya vizuri, lakini bado tunategemea afanye vitu vikubwa, alafu baadaye wataweza kutambulisha msanii mwingine.
okay.
Hivyo waandishi wa habari mnatakiwa msubirie, kuna kitu kizuri kitatokea kwa ajili ya Divoice.
Kwanza tuzungumze na Kivulana. Kivulana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, uko poa?
Mungu anasaidia.
Mimi na appreciate sana zile show zako ambazo waga naziona za live live zile. Uko vizuri by the way.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Unamzungumziaje Baba Levo? Lakini Masha, mbona unatafuta?
Mimi
Masha ni
Mbea sana.
siwezi kumzungumzia kwa mabaya.
mgomvi.
Mimi namzungumzia kwa mazuri kwa sababu amepiga hatua na ameamua kuwasaidia watu, kuwasaidia vijana, ameamua kuleta ajira kwa vijana.
Okay.
So mimi nampa saluti sana kwa sababu watu wengine wanatakiwa waige kupitia kwake.
Okay.
Yes.
Nakumbuka kulikuwa kuna ngumi zinatakikana kuchapwa mule ndani studio.
Oh.
Sijazisahau zile ngumi. Natamani nifahamu ugomvi wenu kati yako wewe na Mzee Yusuf umeishia wapi?
Mzee Yusuf bado upo, hajamalizana.
Bado upo? Maana walisemana nikifa sinizike sijui na nini.
Na una kumbe kama Aisha Bweti na
Na huyu kama Shebweti na naniliu.
Ugomvi bado upo.
Okay.
Yaani bado upo mkubwa sana, ni kwa sababu bado hatujagumiana tu.
Okay.
Mimi na tour nyingi sana na juzi nilikuwa niko Kenya, nakumbuka? Nimerudi jana kutoka Mombasa, nilikuwa Malindi, bado nina kazi nyingi sana na safiri tena, lakini sio kama ugomvi umeisha. Zile sio kiki kama watu wanavyotarajia. Hiyo sio kiki kama watu wengine. Mimi sitengezagi kiki na sinaga mazoea na watu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
So mtu anaponikosea mimi namchanaga, namwambia ukweli kwamba umenikosea, nampa live.
Sawa.
Makavu yake anakuwepo live.
Ni father lakini yule.
Mimi hainihusu hiyo. Father anakosa pia na ana dhambi anafanya. Kwa sababu yeye alienda kufanya mambo yake huko, alitubu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kaenda Maka, karudi, anatakiwa arudi katika hali yake sasa, arudi kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Okay. Kumwabudu Mwenyezi Mungu, yes.
Hatuachie vijana sisi pia. Tukifika muda wetu pia tutafanya nini?
Yani
Asishindane tena na vijana sasa hivi. Mziki umeshamkataa. Anatakiwa akae pembeni, akae pembeni.
pembeni.
Unajua hakuna kitu kibaya mimi ninachowaambia kama kumziaki Mwenyezi Mungu. Au mimi nasema uongo?
Ni kweli.
Unapoenda Maka kuhiji, umeenda kutubu. Sasa umefika kule umerudi, njoo hapa, hamna kuondoka.
Huyu dada anaogopa kuchambwa huyu na watu.
Umerudi hapa. Hakuna, umerudi hapa. Ina maana fuata yale ya Mwenyezi Mungu. Sasa yeye anamenyana, anataka kurudi kwenye mziki, anataka kurudi mjini, afu mjini bado hajarudi, yupo kijijini, anashindana na vijana.
Okay.
Lazima tumwambie ukweli arudi, na sisi Mwenyezi Mungu akitupa pumzi na uhai, inshallah na sisi pia tutafanyaje? Tutaondoka huko.
Sawa sawa. Pengine labda Masha, tulia basi acha ugomvi. Lakini kuna mkorofi. Pengine labda ukiona kama hivi baba mtu mzima anakuja kugombana na ni baba yule Mzee Yusuf.
Yule sio mtu mzima bana, mbona sema baba babu vipi? Baba nani yani? Mimi hajanizaa.
Sawa. Tuseme Mzee Yusuf unavyoona anagombana na vijana kama nyinyi ambao bado damu changa.
Sema mzee Yusuf. Sasa ndo muulize yeye kwa nini anagombana na mimi?
Hii kwako
Na yeye ni mtu mzima, mimi
haujatamani labda kuweka ukaribu wenu labda?
Hapana, siwezi. Kama yeye mtu mzima mwenyewe hafikirii na anataka kugombana na mtoto mdogo kushindana naye, alafu mimi niende nikaseme kwamba yawe vizuri, haiwezekani.
Okay.
Siwezi kukaa hicho kitu na never, nakataa. Haitawahi kutokea kwa mimi na mzee Yusuf.
Masha, una lipi la kuzungumza kwenye hili? Eh? Ongea neno ndugu yangu.
Mzee Yusuf ni babangu na Kivulande kakaangu.
Na ndugu yako Kivulande.
Nawapenda sana wote kwa sababu wote wanafanya vizuri na ni wasanii wakubwa sana.
Wewe uko kwangu kwa mzee Yusuf?
Mimi sitaki mgombane. Ndio maana yani mimi ngoja mimi sitaki mgombane.
Upo kwangu kwa mzee Yusuf. Ngoja kwanza. Upo kwangu kwa mzee Yusuf.
Sitaki mgombane. Yaani niko hapa sitaki mgombane.
Swali langu umeuliza swali.
Sitaki mgombane.
Uko na mimi, uko na mzee Yusuf?
Wote nyinyi ni ndugu zangu na sitaki mgombane.
Sio ndugu zako. Umeuliza swali.
Sitaki mgombane. Yaani sitaki, sitapenda.
Subiri kwanza. Masha, to your side. Unapoona wanagombana wanaume, kwa sababu tumezoea kuona wanawake ndo sana mabifu mabifu, huyu anagombana na huyu anagombana, lakini kwa wanaume hii imekuwa for the first time. Even though kulikuwa kuna hizi bifu ambazo wanatengenezewa labda Diamond na Alikiba, lakini hii imekuwa real kabisa. Inside tunaona wanataka kushikana mashati. Wewe ulikuwa unahisi nini labda? Na nini ulikuwa unakitamani kipindi ambacho walikuwa wako pamoja?
Wanatakiwa, yani kwa mimi hapa natamani, kwa sababu nilikuwa nasema natamani waelewane. Wakielewana natamani wafanye nyimbo ya pamoja, itakuwa mzee kabisa.
Bado msirizika. Unasemaje?
Eh?
Unasemaje? Wafanye? Rudia.
Umeniulizaje kwani wewe?
Rudia, rudia Masha. Masha usichanganye. Beti lishajaa.
I'm dying. Nasema hivi, nachanganyikiwa.
Mambo yashakuwa yanabadilika eh?
Nasemaje? Kwa sababu wote ni ndugu zangu na wote ni wasanii wakubwa na wanafanya vizuri. Mzee Yusuf amefanya sana vizuri na huyu hapa vizuri.
Mimi nilitamani waache ugomvi ili wafanye kazi na watoe nyimbo ya pamoja, itakuwa pambe.
Hey. Tumekubaliana na hilo swala?
Mimi